13 hadi aya ya 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Habari ya asubuhi. Asante. Na mimi habari za asubuhi ni nzuri. Ndugu zangu, ni Dominika ya 21 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika hii inajipatia umaarufu au inajipatia kubeba dhana kubwa ya mamlaka ya kanisa. Somo la kwanza na somo la Injili yote yanazungumzia mamlaka ya kanisa kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mamlaka ya kanisa kwa Agano la Kale walipewa manabii. Manabii walipewa mamlaka na Mungu kufanya, kutenda kadiri ya Mungu alivyokuwa amewaagiza. Na katika somo la Injili, nabii wa Agano Jipya Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha jambo lile lile kwa kuzungumzia mamlaka, lakini mamlaka yake hii ikizungumzwa sasa, ikija kuunganisha vizuri mamlaka ya mbingu na mamlaka ya hapa duniani. Kifupi, mamlaka hii ambayo yanatoka kwa Mungu yamekabidhiwa chini ya Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu haya anayashirikisha kwa waandamizi wake, yaani maaskofu. Maaskofu wanayashirikisha kwa waandamizi wao, yaani sisi mapadre. Hierarkia ya kanisa katika uongozi imekaa kwa mtindo huo. Sasa mamlaka haya ambayo tumepewa na ambayo Kristo aliyakaimisha yeye mwenyewe kwa Petro, ambaye anawakilishwa leo na Baba Mtakatifu ambaye ni halifa wa Petro, basi sisi ambao ni viungo vya kanisa, sisi wa Kristo tunapaswa kuitambua mamlaka ya kanisa. Tunapaswa pia kutambua uwezo wa mamlaka hayo. Uwezo wa mamlaka hayo. Changamoto ni ndogo sana ambayo ndio inaleta shida katika mamlaka ya kanisa. Wakati mwingine mamlaka hii ipo kwa wanadamu, na maneno yanayotumika, kuna neno linatumika funguo, kuna neno ambalo linatumika funguo, kufunga na kufungua. Sasa funguo hii ndio mamlaka yenyewe, inafunga na kufungua. Kwenye Agano Jipya tunasikia Mungu akisema utafunga, Na hakuna atakayefungua. Kwenye Agano Jipya kuna utofauti wa lugha. Kristo anasema utakalofunga na kulifungua. Sasa utofauti huu unaletwa na uzito wa mwenye funguo. Anayefungua, anayepewa mamlaka haya kwenye Agano Jipya linajifunua zaidi kwamba yale tunayoyafanya yanapata kibali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ufafanuzi huu unakuja kuweka wazi hali halisi ya maisha ya mwanadamu. Hali halisi ya maisha ya mwanadamu, ule udhaifu unakuja kujikita hapa, kufunga na kufungua. Ndugu zangu, kikubwa tumuombe Mungu ambaye yeye ndiye asili ya mamlaka haya, ambayo ilipitia kwa Kristo mwanaye ikawafikia walimwengu. Walimwengu ni sisi, hierarkia ya kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre. Mtuombee.